Thamani yako mbele za Mungu. Tunza kile Mungu alichokupa ili upate upendeleo. 2023, mawazo mabaya yakae mbali nawe. Epuka uovu, shika kile Mungu alichoweka kwako. Shika kile Mungu alichoweka kwa ajili ya utukufu wake. Ukiwa ni mwimbaji, hebu simama kwa zamu, acha kujikwaa kwa mambo yanayokuzunguka. Haleluya. Acha kujirudisha nyuma. Ni upendeleo kule. Wapo wengi wanatamani kuja ukaa kama sisi hapa, lakini wamefungwa, lakini wamezongwa, lakini wanayo mambo mengi, ila wakipata huu mpenyo wa upendeleo uliopewa wewe na Mungu 2025, wanakuja wanaimba na ile nafasi Mungu anakuondoa haraka. Haleluya. Aliwaokoa wana wa Israeli, lakini baadaye aliwaua baada ya kumsumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Sasa tunza thamani yako kwa Mungu, ukaishi maisha kama ya Ayubu, ukaishi maisha ya Meshaki, Shadrach na Abednego. Hawa watu walijilinda, walijitunza, hali wakijua thamani yao, wakaogopa hata kula vyakula vya mfalme. Wakasema hapana, hatuwezi kujitia unajisi, maana tumechaguliwa na Mungu, tumeitwa na Mungu. Mungu anajua ni nini ameweka mbele ndani yetu. Hatuwezi kujinajisi kwa maisha. Usisingizie maisha yamenirudisha nyuma. Kataa. Ziki yako Mungu anaijua. Tabu yako Mungu anaijua. Pito lolote unalopitia Mungu analijua. Ayubu alijitunza hata pamoja na kubaki yeye na majipu, alisema ninajua mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama, akijua mimi ni wa thamani. Thamani ya Ayubu haikuwa ng'ombe, mke wala watoto, lakini ile roho ya ukamilifu na uelekevu aliyokuwa ameweka Mungu ndani yake ndio iliyompa nafasi ya kumpenda Mungu kwa ukubwa zaidi. Naomba kanisa tusimame wakati huo mchungaji akisogea. Hebu piga makofi ikiwa wewe ni wa thamani.